Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya mmoja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Diamond Platnumz. Ngoja nikuelezee hii situation the way ilivyoanza mpaka hapa ilipofikia. So hii issue bwana ilianzia kwamba Diamond Platnumz bwana aliachia kazi baada ya Harmonize kuachia kazi pamoja na Mabantu. Ngoma ilipokelewa vizuri sana. Tunakumbuka ngoma ya Mabantu inaitwa Utamu Remix ambao walikuwa wamemshirikisha Harmonize. So baada ya hayo yote ni kwamba Diamond naye pia akaachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje, ambapo aliachia audio and then akaja akaachia dance video, official dance video yani, lakini official music video ya wimbo huo wa Unachezaje haijawahi kutoka mpaka hii siku hii ya leo. So kutokana na hilo basi, ngoma ya Diamond Platnumz ilipokea negative review nyingi sana, watu walikuwa wanai criticize na kusema kwamba sio ngoma kali kwa level ya Diamond Platnumz na ule wimbo wa Unachezaje ulivyo, ni kwamba watu wakadai kwamba ule wimbo haukuwa na hadhi ya msanii mkubwa hapa Bongo, kwa sababu mle ndani kuna vionjo ambavyo tumeshavisikia katika nyimbo nyingine kibao ambazo zimeshawahi kupita hapa Bongo. So kutokana na hilo basi ni kwamba Harmonize bwana akafanya kitu ambacho kiukweli kilitrend kuliko hata wimbo wa Diamond Platnumz. Harmonize bwana aliposti picha moja tu na picha hiyo tunaweza kusema kwamba ni picha ambayo imeingia katika historia. Ni picha ya pekee ambayo tumeiona hivi karibuni kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, ambapo picha hiyo watu walikuwa wanadhania kwamba ni picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa na Alikiba kuelekea katika show ya Alikiba ambayo ilikuwa inafanyika kule Mwanza, ambayo ilikuwa ni show ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Only One King Tour, ambayo ni tour ambayo ameianzisha Alikiba baada tu ya kuachia album yake ya The Only One King. Ameamua afanye tour na tour hiyo ilianzia kule Mwanza. Sasa Harmonize aliposti hiyo picha akiwa yuko na Alikiba kwenye ndege, alafu akapromote ile show ya Alikiba kule Mwanza, akawa amewasihi mashabiki zake kwamba wasikose kuhudhuria katika show ya Alikiba pale Mwanza. Sasa kitu hicho ni kwamba watu wakadhania kwamba Harmonize naye pia atakuwepo katika ile show baada ya Alikiba pia kusema kwamba kuna surprise na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe Mwijaku akaja akatoboa siri akasema kwamba ile picha ilipigwa sio kipindi ambapo ile picha wala haihusiani na Alikiba pamoja na Harmonize kwamba eti wako pamoja kwenda kwenye hiyo show Mwanza. Hapana, ile picha ilipigwa kipindi Alikiba na Harmonize wanatoka Nairobi, wanatoka Naivasha kurudi Tanzania, na wanatoka Kenya kuja Tanzania, ambapo wote walikuwa wamehudhuria tamasha moja, waliperform katika jukwaa moja, tamasha la Afrovasha kule Kenya, ambapo waliperform katika siku tofauti. Alikiba alitangulia and then the next day akaperform Harmonize. Sasa baada ya Harmonize bwana kuposti hiyo picha ambayo alikuwa yuko na Alikiba, ile picha ilitrend kuliko wimbo wa Diamond Platnumz. Alafu baada ya hapo bwana watu wakaanza kusema tena upya kwamba picha tu imesababisha wimbo wa Diamond watu wausahau. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile sasa baada ya kuua ile trending ya wimbo wa Diamond Platnumz baada ya Harmonize kuposti picha akiwa yuko na Alikiba, ni kwamba siku ya jana bwana Anjella naye akaachia kazi ambayo inakwenda kwa jina la Toroka Uje. Yani Toroka Uje huyo bwana ni wimbo mpya kabisa wa Anjella ambao amemshirikisha Harmonize, na katika hata kipindi Anjella na announce kwa mashabiki zake kwamba anataka kuachia hiyo kazi, aliweka kitu ambacho aliweka caption ambayo ilikuwa watu wengi sana walitafsiri kama vile ni dongo anatupa kwa Diamond Platnumz, akiwa anadai kwamba acheni kucheza midumange yao, toroka mje mtuone mimi na Harmonize tunachezaje. Yani Anjella yeye na Harmonize wanachezaje. So ni kama vile kule ngoma ya Diamond inaitwa Unachezaje, na huku Anjella akasema kwamba torokeni, achaneni na midumange yao, njoeni mtuone mimi na Harmonize tunachezaje. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa amepost Anjella, ambapo watu wengi sana wakawa wamekitranslate kwamba, yani wamekitafsiri kwamba lilikuwa ni dongo kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya hayo yote kutokea, yani baada ya hilo songo mbingo nilivyokuelezea hapo ku happen, ni kwamba bwana Baba Levo sasa leo amekuja na issue yake mpya kabisa. Baba Levo bwana ameamua aje na issue mpya kabisa, ambapo amedai kwamba anataka kuachia kazi yake nyingine tena. Ni kama siku 4 hivi zimepita, Baba Levo amekuwa akiachia kazi back to back, na this time around bwana ameamua aachie kazi ambayo itafunika kazi ya Anjella na Harmonize. Bwana, kama unavyofahamu bwana, Baba Levo ni mtu fulani hivi wa kuforce mambo, lakini anachokifanya sana sana tu anahakikisha kwamba Diamond anakuwa katika mazingira mazuri na Harmonize anakuwa katika mazingira mabaya, kwa sababu yeye tunajua kabisa Baba Levo yeye ni Supporter mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameandika kwamba bwana, nitakuwa mjinga kama sitoachia singeli ya mapiano. Afa akaandika pale chini kwamba naachia. Singeli ya mapiano bwana ndo wimbo mpya ambao unakuja hivi karibuni kutoka kwake Baba Levo. Baada tu ya Anjella na Harmonize kuachia kazi, basi naye pia ameamua aachie hii hapa kama vile kuvuruga mambo, na amedai kwamba umo katika hiyo ngoma bwana amemshirikisha Kidene Fighter ambaye ni msanii maarufu tu hapa Tanzania wa singeli. Sasa watu bwana, kuna page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Baba Levo atangaza kuja na singeli ya mapiano featuring Kidene Fighter. Alafu hapa chini wakaandika katika caption kwamba tegemea kumsikia mwanamuziki official Baba Levo kutoka K-Town Kigoma katika mdundo mpya wa aina ya singeli ya mapiano ambao ametangaza kufanya hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameandika kwamba nitakuwa mjinga kama sitoachia singeli ya mapiano na achia. Ujumbe huo uliambatana na jina la msanii wa singeli Kidene Fighter kama msanii atakayeshirikiana naye katika wimbo huo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Baba Levo, ni kwamba ameamua bwana aachie hicho kitu ambacho kinakwenda kwa jina la singeli ama piano. Sasa hii singeli ama piano ni kwamba bado hatujaijua vizuri, yani hatujaelewa vizuri kwamba neno singeli ama piano ni jina exactly la wimbo au singeli ama piano ni genre mpya ambayo mwenyewe ameamua ianzishe katika muziki. Yani unavyozungumzia singeli, unavyozungumzia mapiano, unavyozungumzia hip hop, R&B, bongo flavor na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye ameanzisha ya kwake ambayo anachanganya singeli na mapiano. Staili hiyo ya muziki inaitwa singeli ya mapiano. Sasa tunataka tusikilie, tunataka tujue kwamba ni vipi itakuwaje. Kwa hiyo ukitoka huu wimbo ndo tutajua kwamba nini hasa Baba Levo alikuwa anamaanisha, lakini all in all hatujajua pia kama au hiyo singeli ya mapiano ni wimbo mpya ndo unaitwa jina hilo. Sasa tunasikilizia hii ngoma nadhani itatolewa hivi karibuni kutoka kwake Baba Levo. Kwa hiyo tutajua kwamba alikuwa anamaanisha nini, na pia vile vile tutafahamu je, kweli ataweza kuuzima moto wa Anjella pamoja na Harmonize katika ngoma yao mpya ambayo imetoka hivi karibuni siku ya jana, ambayo ngoma hiyo bwana imepewa jina la Toroka Uje. Sasa watu pia bwana wamekuja hapa wameweka maoni yao kidogo kuhusiana na issue nzima ya Baba Levo bwana kuja na hiyo ngoma mpya ambayo inafahamika kwa jina la Singeli ya Mapiano. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana haya huyu anatupigia makelele tu, huyu anaitwa Tony Fashion. Kuna mtu mwingine amesema kwamba comment ni nyingi kwa kweli. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana mpaka sasa hivi ni mjinga tu, huyu anaitwa Sadamisa Bambru ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana hapo kwa Kidene mie ndio nasubiri, huyu anaitwa Mo Platnumz ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bora uachie tu hiyo ngoma tuone itakuwaje. So hizo ni baadhi ya comment, na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo swala, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.